Wakubwa, heshima zenu.
Una imani?
Atafika mbali zaidi.
Sawa. Sketi hiyo, sketi inazua mambo ndugu yangu.
Jamani, kuna chuma hapo, angalieni na kazi zenu, hamtaongezewa mshahara.
Angalia. Sawa sawa. Maana mimi natamani sasa
Kuna shida gani?
ni kwa sababu hapana, sijakupania Stani.
Inaonekana ulinipania.
Mimi ni vile tu natamani nijue vingi kutoka kwako. Stani, kabla hujaingia na tusimame kidogo hapa. Watu wamecomment sana kutokana na sketi ulioivaa. Ulifikiria nini lile kuvaa sketi?
Ni basi tu nimeamua kuwa tofauti na watu wengine.
Unahisi ukivaa sketi unakuwa tofauti na watu wengine? Tumeona watu wengi wamevaa sketi. Amevaa Mopao, namzungumzia Barnaba, amevaa nani Harmonize, wewe tena umevaa. Kuna tofauti gani kati yao?
Mimi nilizungumzia utofauti kwenye siku ya leo. Niliamini watu wengi watakula suti nini nini.
Okay.
Nikasema sasa mambo ya kula suti wengine wanaweza hata usiwafikie kwenye suti zao. Acha si tudili na namna hii. Kwa hiyo nikaamua nije hivi, niko na designer wangu huyu ambaye ndo ameshona hii nguo anaitwa Jimmy.
Okay.
Kwa hiyo tumekuja kuoa.
Sawa. Tumzungumzie Marioo.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu huaga wanatoa comment sana mbaya kwa wasanii ambao wanaendelea kutrend kutokana na vitu wanavyovifanya. Wewe ukiona comment mbaya kutoka kwa watu ikienda au ikimlenga msanii ambaye wewe unamkubali, huwa inakuaffect vipi?
Mimi kiukweli mimi nadhani nasema ni binadamu ambaye nina moyo wa peke yangu, kwa sababu naaminiki kwenye kuzungumza kuna yapo mengi ya ukweli, mengine ya uongo. Kwa hiyo waga akinistui chochote. Mimi hata leo hii nisikie fulani sikafanya kitu fulani, kama yeye mwenyewe sijathibitisha kutoka kwake, kwangu mimi hilo swala wala haliwezi kuniingia kichwani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Konde Boy ni lebo ambayo inaenda sana kwa kutumia kiki.
Hapana. Mziki anajua, tuseme tu ukweli. Yaani
Tuizungumzie lebo kama lebo, wasanii wake ambao wako ndani wawili, Ibra.
ile silebo ya mziki, mziki wanaujua.
Okay.
Yaani tuseme tu ule ukweli, tuache unafiki. Yaani Harmonize anajua kuimba.
Na Ibra?
Anajua kuimba.
Zile comment kati ya Ibra na Mac Voice uliziaccept vipi kiupande wako? Tuliona wanajibishana sana, huyu anamwambia we mtoto level zako za nani, huyu anamjibisha hivi, yani wanajibishana fulani hivi.
Sitaki kufuatiliaga wala kuingilia hayo mambo, ndio maana unaona sikutoa comment yoyote. Kwa hayo ya kwao watabaki nayo ya kwao.
Na lile Rayvanny na Hamo mwenyewe
Hayo ya kwao yatabaki kwa ya kwao.
ishabaki kwa kwao.
Yeah.
Na ile picha ambayo aliiposti bwana walita, nataka nikuulize ili la mwisho kwa sababu wewe ni mtu wa karibu na Harmonize.
Bwana, mbona uniulize maswali yangu yananihusu?
Na tuliona Ibra ameposti picha akimuonyesha Kajala pamoja na Harmonize, alafu akaandika pale chini tunapendezana. Watu wakaanza kusema hamwezi kwenda mjini bila kutumia kiki. Jana tu mmetoka kumzungumzia nyimbo ya Pombe ambayo alifanya sijui na nane. Yani like wana upendelea sana kufanya kiki ili mradi vitu vyao viende viral.
Alikiba Mwaini.
Achana na masuala ya Alikiba, nijibu swali langu.
Mmesema?
Yani hivi walipost, Ibra aliposti picha ya na Kajala pamoja na Harmonize, alafu akaandika mnapendezana, sawa? Yani kuna baadhi ya watu wakataka wakasema nyinyi mnapendelea sana kiki, hamwezi kwenda duniani bila kutumia kiki. Jana tu mmetoka kumzungumzia nyimbo ya Pombe ambayo ilifanywa na Chui sijui na nini, yani zilikuwa comment hizo. Ukiona watu wanazungumzia Konde ni watu wa kiki sana, uwaga unaiaccept vipi?
Hilo swali mimi nishalijibu. Nimeshalijibu, unarudia. Jamani, naomba na mimi sasa nitakuwa shughuli siangalie huko ndani.
Uwaga ufuatilie. Uwaga ufuatilie.